Mimi nadhani ndio hicho ninachokisema, kwa sababu hata yeye aliwahi kunitafuta kipindi ambacho mimi nimeanza sasa kuposti niko na mama watoto, alinitafuta na kuniuliza, bro, mbona unaposti huko na mwanamke wako, hiyo haitakuletea namna mbaya, isile kama vile labda kushusha mashabiki, labda kwa sababu ya maudhui tulikuwa tunafanya tutakike ndio alikuwa anayapenda, kwamba wewe unaweza kutengeneza labda matabaka kwa nini. Ila sasa haya ni maisha yangu, yaani mimi siwezi kuficha familia yangu kwa sababu eti ya likes, utakuwa ujinga, unajua hivyo. Kwa hiyo yeye nadhani hadi tulikutana pia Wasafi, aliulizwa vitu kama hicho akawa anajibu kwa namna ambavyo alijibu. Kwa hiyo ipo hivyo. Yeye alisema kwamba hakuwa tayari labda muda na nini, labda sasa hivi muda tayari ndio maana wanaishi pamoja na nini hivyo. Yeah.
Ni miaka mingi.
Muda mrefu yani. So kwani ni muda mrefu, ni muda mrefu sana. Kwa mimi ndio maana nasema hata hivi vitu tunavyovifanya hivi mimi nishafanya huko muda mrefu. Kwa sababu tunakoendea ndio maana nasema, kwa sababu nikijiangalia tu nilikofikia mpaka sasa hivi, hata hii TikTok baada ya mwakani sidhani kama nitaendelea tena kufanya hichi ambacho nakifanya sasa hivi. Siwezi tena. Nikijiangalia tuache masiala, umri unaondoka. Mimi yeye Best King na mimi, yeye ana muda bado, kwa sababu hata tukiangalia rate za umri mimi kidogo kwake ni mkubwa. Sasa siwezi kuendelea kudili na vitu hivi hivi. Na kufikia kwa labda niwe na post TikTok kwa ajili labda biashara. Na ndio maana nikatolea tu mfano hata mwanzo kwamba kuna umri nikifika siwezi tena kuchora ina. Itakuwa uongo sasa. Baadaye sije mwanangu kanaona fala.
Sana hizo kelele kelele za mitandao katika uhalisia, ni kweli una bifu na Best King?
Kwa hiyo sasa hapa hii itakuwa sasa kama na muattack sana.
Yaani tukiachana yale sasa, una mama ameongea hiki, yule amefanya hiki na nini, katika uhalisia sasa leo tuambie mzee.
Katika uhalisia mimi binafsi sijawahi kuwa na tatizo na Akram, kwa sababu ni mdogo wangu, tushafanya vitu vingi, na hata huko hadi leo yupo hapo, kuna vitu vingi tushashauriana na nini, tushafanya vitu vingi. Ila tu kuna vitu vimetokea ambavyo vimenifanya na mimi kuwa na sitofahamu kwamba yani kwa nini imekuwa hivyo, kwa sababu sikutegemea kuja kuona vitu kama hivyo ambavyo vipo. Nadhani mimi leo nimepost video ikionyesha yeye mwenyewe binafsi akiongea, si nadhani atakuwa ameiona au kama hajaiona kuna mtu kamuonyesha. Na hiyo yote nimeongea kutokana na the way ambavyo mimi tunaishi, mimi na yeye. Ni watu ambao tunaongea vitu vingi, tunashauriana vitu vingi. Sasa kuja kuona video kama ile akiniongelea, kwangu mimi naona ni njia mbaya. Sijui kwa mtazamo wa mtu mwingine, ila kwa jicho langu, kwa namna ambavyo tunaishi, naona ameniongelea vibaya. Yaani kuniongelea kwamba like mimi nafanya kitu kwa sababu nimemuona yeye, au na shoot sijui kitu kwa sababu yake yeye, au namuonea sijui kama wivu kwa kauli zake kwamba sijui nimemuona kaenda Tigo, kaenda wapi. Yaani natengeneza vitu kama vile nafanya kitu kwa sababu yeye amefanya. Na sio kweli na wala sio sawa, kwa sababu hivi tunavyofanya wote content creator sasa hivi ishafanyikaga nyuma huko. Ni wewe tu ni namna gani unaweza ukaongeza kitu ili chako kikawa bora. Na ukisema yeye anasema kushoot labda na mwanamke, mimi nimeanza kabla yake kushoot na wife wangu. Kwa ndio maana nikasema baada ya kuona hii video nimeona kuna maisha mengine nyuma tofauti ambavyo mimi nakuchukulia kama mshikaji wangu. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kama sitofahamu ile kupo mimi na yeye nipo hapo kutokana na baada mimi kuona hiyo video, na niliona muda mrefu. Nadhani wakiangalia zile nguo kuna challenge alikuwa anafanya nyuma, na kwenye hiyo challenge mimi nilisha comment vizuri, hata hizo za nyuma nzuri nilisha comment hadi nikasema baba utatuua, kwamba nilikuwa very okay kwake. Yes. Ila sasa baada ya kuona kile kitu, kikweli binafsi mimi binadamu, mimi nimepokea vibaya. Sijui mwingine kwake anaweza kuwa vizuri, ila mimi nilipokea vibaya na sikupenda. Na ndio maana leo nikaamua kusema. Kwa kama kaona sawa. Na nimefanya hadi nimepost kwa sababu hii challenge ya juzi ya Marhaba hii imeanza kutengeneza hizi battles huko TikTok na nini, kwamba oh sijui nani kafanya vizuri nani kafanya vibaya, ila kila mtu alifanya kwa njia yake, kwa sababu kila siku tunafanya hizo challenge na haijawahi kutokea hata siku moja watu wakatushindanisha. Sasa sijui kwa nini hii ikawa hivyo, lakini kila mtu alifanya kwa nafasi yake. Sasa nikaja nikaandika Instagram juzi, kasikosei kasi jana, kwamba watu wasifanye hivi, itatutengenezea sio njia nzuri, inaweza ikatugombanisha au ikawa popote vile. Lakini aliangalia Insta story yangu na kujibu chochote. Sasa kitu ambacho hajajibu chochote, ina maana yeye yuko razi kwa kinacho nini kinachoendelea, kwa sababu ni mshikaji wangu ambao tunaongea, ni washikaji.
Mimi sidhani kama mimi uone nimeandika kitu kinachokuhusu wewe alafu hatuna tatizo usiseme chochote. Sio kweli. At least labda angeniambia, na japokuwa si lazima, labda angeniambia bro bwana achana nao watu, unajua nini zio wanaongea na nini, ila tunaondoka nao hivyo hivyo kwa sababu watu wengi wanaishi na watu hivyo hivyo. Nyie mnajua sisi tuna ugomvi ila nyuma hatuna ugomvi. Lakini akanyamaza na aliangalia na niliona. Kwa ndio maana nikaona kwamba okay, na nikikumbuka hiyo video iliyopita nyuma nikaona okay kwamba hapa kilichokuwepo tuna kaunafiki ndani yetu. Na ndio maana nilichofanya sasa ni post ile video kwa sababu watu walianza kusema kwamba oh, wewe unajiongelesha tu sijui nini hamna nini. Kwa ndio maana nikaamua tu kuweka wazi, na nadhani nilikuwa sitaki tena kuongelea hiyo issue, na ndio maana nikaamua ni post leo. Kwa tatizo langu mimi na yeye lipo kwenye engo hiyo. Basi.
Mnafanya sana challenge za wasanii. Story iliyopo pia ni kwamba mnafanya sana zile challenge bure, yani kama kujifurahisha, lakini mwisho wa siku mnatoa free promotion na mnawapa promotion, wanasogea na wanapata maisha kupitia hizo projects. Sitaki ku comment moja kwa moja kwamba ipo hivyo, nataka nisikie comment yako wewe kwamba wewe pia ni moja kati ya hao TikToker na content creator ambao mnafanya hizo challenge bure, kwa maana hamna msanii yoyote anayewalipa mkifanya challenge.
Hapana, sio kweli. Kwa sababu nikiongelea swala la kufanya kitu bure ndio hiyo ndo panasemaga kuna muda. Zitema wakati naanza ndo naanza kufanya hizi TikTok, kwa kweli nilikuwa ile chizi mtandao. Kipindi ndo TikTok inaanza, na kivovote mtu yoyote yule ambaye ndo anauanza mtandao fulani alafu akaanza kupata umaarufu, kivovote unakuwa so excited kwa kipindi kile. Kwa huwezi kufikiria kwanza hela au nini, wewe unaangalia zile numbers. Kwa mwanzo mwanzo huko mimi nishafanya video bure nyingi, nishafanya video 10,000 10,000 za vocha, nikaja 20,000, nikaja shilingi ngapi, mpaka sasa hivi kuna rate ambayo mtu akikuletea kazi unaona kabisa anakuletea kazi no inayoeleweka. Kwa hiyo kusema kwamba sijui watu wanafanya kazi bure, hapana. Mtu anayefanya huko tushavuka, tushafanya bure, ila sasa hivi hatupo kwenye kufanya bure tena, kwa sababu hata wasanii sasa hivi wakikutafuta ina maana sasa bure utaumwa wewe. Yeye amekwambia bwana, mimi na ngoma yangu hiyo umeiona imetoka, nifanyie kazi, inabidi umwambie okay bro, tunafanya kazi, budget ikoje? Au mimi budget yangu ni namna fulani, naweza tukafanya kazi hivyo. Kwa kama umenyamaza ukaamua kufanya, of course umeamua kufanya bure. Yeah, kwa ipo hivyo.
Ambaye amekusikia kwenye hii kauli anaweza akaleta swali kwamba je, challenge ya Marhaba umelipwa pia?
Sasa tukizungumzia challenge kama hizo international, hata wa Nigeria huko wengine pia hawajalipwa waliofanya hizo challenge. Na muda mwingine kwenye account, so kila utakachokifanya utakuwa umelipwa au umeingiza chochote. Sometimes ni kutengeneza value ya wewe kile kitu ambacho unakifanya, kwa sababu kupitia labda nyimbo hiyo naweza kupata deals zingine, nikapata sponsored na watu wengine, ushaona. Kwa hiyo kwa Marhaba kikweli nisiwe mnafiki, hakuna nilichokipata, ila ni zaidi tunajaribu kufanya hivyo vitu vingine international, kujisogeza au kuonekana huko baadaye kwenye vitu vingine zaidi. Sio kwamba kila kitu utalipwa, kwa sababu hata hapa mfano mzuri tunafanya nyimbo nyingi, tunafanya nyimbo za, kwa mfano mimi nilifanya nyimbo ya nani ya juzi kati hapa ya nani hizi za kina Diamond, za kina nani na nani, kina Jux, kina nani, nyingi hawatulipi, ila sometimes billnass analipa. Sometimes tunafanya kazi ili kutengeneza tu ile labda account yako, kuna kukuza account, sometimes kutengeneza impact na watu wengine hivyo. Kwa hiyo muda mwingine sio kwamba kile utakachokifanya kinaweza kuwa kina malipo, ila kinaweza kukutengenezea hela baadaye. Yeah.
Kwa jinsi ambavyo mimi nimeitazama ile challenge ya Marhaba ambayo umefanya, nimeona kabisa kuna namna umetumia gharama fulani, naweza kuanzia kwenye mavazi na nini. Ile challenge imecost kama shilingi ngapi hivi kwa?
Mimi bwana uongo siwezagi. Kiukweli mimi challenge nimefanya hakuna nilicho, yani labda niseme labda nimenunua tu umeme nyumbani kwangu.
Serious?
Yes, yani sijatumia hata shilingi 100. Kwa sababu kama nguo ndo nguo zangu kila siku hizo nazovaa. Hakuna nguo mpya pale ambayo nimevaa sababu nimeenda kununua nguo kwa sababu ya challenge. Hicho kitu siwezi. Kama hiyo sehemu sijalipwa siwezi kutumia hela. Yaani siwezi kutumia hela sehemu ambayo naona sijalipwa. Labda nifanye kwa mapenzi, ndio kile nilichokisema mwanzo kwamba unaweza ukafanya kitu just for love. Umekipenda kitu fulani ukafanya kwa ajili ya akaunti yako, ndio hivyo unaweza unafanya ili kwa ajili ya kukuza akaunti yako na nini. Ila kwa Marhaba sijaingiza hela kupewa wala sijatumia hela yangu kufanya ile kazi. Nguo hizo hizo zipo, hivyo kushoot nimeshoot nyumbani kwangu, kwa sijatoka kwa sababu nimeenda kuna location, nimeenda nimetumia hata nauli. Hapana, ni muda wangu tu zaidi nimewekeza muda ndio huo ambao nimefanya kile nilichokifanya. Yeah.
Unafanya sana challenge nyingi na mama watoto wako. Hivi ulishawahi kutamani kwenye mazingira ya kazi kufanya challenge na mtoto wa kike ambaye ni maarufu, aidha ni msanii wa kuimba lakini ni wa kike tu, yaani ukatamani kufanya naye challenge?
Yaani msanii, mimi siwezi kusema natamani, ila ni kwamba kama yeye ataona kuna uhitaji kwenye kitu chake, mimi anaweza kunitafuta na tukafanya kazi, kwa sababu sina limit kwamba mimi lazima nafanya kazi na watu wa aina gani au jinsia gani, kwa sababu kama upo kwenye hizi fani unafanya vitu vingi, kwa hiyo yoyote unaweza kufanya naye, ila tu ni kwamba tuwe tu na makubaliano yanayoeleweka. Mimi siwezi tu kufanya kwa sababu fulani kanitafuta. Nilikofikia sasa hivi mimi sitishwi na jina la msanii.
Kabisa.
Yaani mimi jina la msanii haiwezi kunitisha eti kwa sababu we msanii mkubwa uniambie mimi tufanye tu kitu ambacho naona kwangu mimi hakina faida nifanye kwako, wakati hicho kitu baadaye kinaenda kuingizia hela. Sasa huo upumbavu na siwezi kufanya. Yaani siwezi kuwa chini. Yaani makubaliano. Kama umeniona ina maana umeona thamani yangu. Tumekubaliana, umenilipa, tutafanya kazi. Au kama na mimi nimeamua kwa love, kwa sababu na mimi pia naweza nikawa na wasanii na washabikia, nikafanya kwa mapenzi, inaruhusiwa hivyo. Ila kama ni kazi, ni kazi tunafanya.
Mtu akiona challenge ya msanii aidha amekulipa au umefanya kwa mapenzi yako mwenyewe.
Yes, siwezi kufanya kitu tu bure yani. Ina maana labda mwenyewe nimependa nitafanya, au nimelipwa nitafanya. Ila kila kinachokaa pale juu kwenye akaunti yangu kina sababu. Yaani hakuna kitu kinachokaa tu pale juu. Kwa sababu hata huyo wasanii wanaposema oh watu support, tunasupport nyimbo za nje, akati mimi naanza TikTok alinisupport nani?
Swali hilo la wasanii.
Kuna msanii aliposti kwamba huyu jamani dogo anafanya TikTok huyu mkamsupport, yupo? Hamna. Kwa sasa kwa nini tunapotaka kuyasupport mimi nikikataa kuna tatizo? Kwa sababu kwamba labda tunafanya vitu vingine.
Sasa hivi akaunti zimeenda lawama. Unasupport ngoma za nje.
Mimi nilivyoanza kujitafuta nani alinisaidia? Au tuongee tu hao wasanii. Leo hapa nimemsaidia mimi, nimefanya nyimbo zake bure. Kawa msanii mkubwa. Tuongee ukweli. Yupi ambaye atakuja kusema CAWINNER alinisaidia, alipostigi sana nyimbo zangu? Hayupo huyo msanii. Kwa sasa wakati wao wanalalamika au yoyote analalamika, angalie kwa upande wake. Kuna msanii ambaye hawa tunaona wenyewe tu wanasaidiana wenyewe kwa wenyewe, baadaye anakuwa uadui. Ndio na mimi ambaye nimejirekodi tu kwenye TikTok yangu, unafiki utakuwa uongo yani. Hatuwezi kwenda hivyo. Kwa hiyo takachoposti kwangu kina sababu, aidha kwa mapenzi yangu binafsi au nimelipa.
Ulinitajia hapo kwamba kuna wasanii wengine unawashabikia, yani unafanya kwa mapenzi yako binafsi. Wasanii watatu wa Bongo Flava ambao unaweza ukafanya kitu kwa mapenzi yako juu yao.
Sina msanii kwamba fulani na fulani, ila inategemea labda na nyimbo wakati huo imenikutaje. Inaweza kama nyimbo imenikuta nzuri na kwangu naona kabisa ninaweza kufanya kitu. Sasa naweza kati nasubiri anitafute anilipe, nikawa nishapoteza ule muda ambao ningefanya kitu kizuri kwa haraka. Kwa hiyo naweza nikafanya hivyo, ila wengi tunafanya nao kazi kwa sababu wanatupa hela. Yaani hiyo kutokea sijui kwamba kufanya kwa mapenzi inategemea yani nyimbo, yani inategemea ni nyimbo imenikuta kwenye situation gani, kwa sababu kila nyimbo ina sababu. Hakuna nyimbo ambayo haina sababu, ila inategemea wewe inakukuta kwenye situation gani. Hata hizo nyimbo za mapenzi, mtu kaumizwa, ikiwa kwenye mapenzi mazito, unaweza kuwa kaimba takataka. Ila ukiwa ndio umekutana nao umetendwa, lazima uone ngoma kali. Kwa hiyo hivyo vitu na posti kwa design hiyo. Yaani sina kwamba fulani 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 hivyo.
Kwenye hilo sasa hapo sina usemi ya Nandy na Harmonize haijapita kidogo kwenye moyo.
Nyimbo bado sijafanya, ila bwana tuendelee tu nyuma. Dadangu Nandy toa hela. Nandy mgumu bwana.
Billnass anatoa.
Sana. Sana. Bwana Billnass mwambie na shemeji bwana. Awe anazingatia vibunda. Nandy bwana mgumu. Mpale yule. Yule mgumu. Nandy mgumu sana. Na mimi nikiongelea toka naanza TikTok, nyimbo yangu ya kwanza kupata views wengi ilikuwa ya Nandy. Sikumbuki jina ila ilikuwa ni ya Nandy. Kwa hiyo sasa dada yetu bwana, dada yetu mgumu. Tusiwe wanafiki.
Anyoshe nyoshe mkono.
Dada yetu mgumu sana. Nandy mbishi sana. Sana. Dada yetu bwana muda mwingine anafanya kazi nzuri au hata nani, nikiongelea kuna nyimbo moja ilitoka juzi kati hapa ya Whozu, Ilikuwa ngoma kali sana juzi kati hapa. Ila ile nyimbo tu mwenyewe tu aliinyima, yani kwamba alifanya tu mkono wake mfupi. Ila angeitilia nguvu ilikuwa ngoma kubwa sana.
Wengi wameona na nini hivyo. Alafu pia wasanii wapunguze ule uongo. Sijui challenge yangu ukifanya unashinda 300,000 sijui nini. Nani aliwahi kutoa hela zetu? Tukaona kuna mtu akawa mshindi wa kwanza kampa.
Challenge imefunguliwa 500,000.
Hakuna aliye kupewa zile hela. Watu wanafanya, hakuna aliyepewa hela. Wanafanya vile ili mradi watu wafanye nyimbo zao ziende. Sasa hiyo sio, kwa sababu nyinyi si mnapata baadaye. Kwa nini hao watu mnaoandaa kwa msiwape? Omi juzi aliandaa challenge akasema anampa mtu iPhone 16. Watu wamefanya. Mshindi yuko wapi hadi leo?
Chikichia tujasikia.
Umeona? Sasa hivyo vitu sio. Wao wenyewe tu muda mwingine wanatupanga. Imagine mtu unafanya kesho na kesho kutwa unatoa nyimbo yako tena, kama ya mwanzo mtu alitumia nguvu atafanya? Hawezi kufanya tena. Kwa hivyo vitu nao wapunguze, yani wapunguze hizi porojo porojo hizi. Kama unaamua kuachia kazi, hutaki kufanya promotion, kausha. Ila usitake watu wafanye, alafu mwisho wa siku unawazika. Sio sawa. Yeah.
Naye tumeongea mengi ndugu yangu. Tumalizie hapo. Umemtaja Nandy, umemtaja Whozu kama wasanii ambao hawanyoshi sana mkono kwenye mambo yao. Tumuongeze watatu alafu niambie wasanii ambao ni wepesi sana kutoa hela kwenye kazi zao.
Sababu sasa nikuongeza watatu, wasanii wengi unajua, wasanii ni wengi Bongo. Yaani wasanii ni wengi Bongo. Yaani hao tu, yani hao wamekuja tu kwa sababu wamekuja haraka haraka yani kwa sababu kutokana na wewe Nandy umeniuliza kutokana na ngoma yake watu juzi na Harmonize. Umeona? Haya, na Whozu nimetolea mfano kwa sababu nimekumbuka ni ngoma ambayo niliiona ni kubwa sana. Ila tu mwenyewe aliinyima hiyo nguvu ambayo mimi naisema. Kwa hivyo nikisema mwingine hapo nitakuwa sasa hadi nifikirie sana. Ehe, ila ni hao tuishi nao wawili kwanza.
Basi tuende kwenye ambao ni wepesi.
Wapo wengi. Wapo wengi sana. Kuna Harmonize anatoa hela vizuri. Harmonize anatoa hela vizuri. Kama hapa katikati mwa nimefanya kazi na Ali. Nimefanya hadi na alama hapa. Si umeona hii alama hii? Hii kwa sababu ya yeye, kwa sababu ya ile nyimbo nilijifunga hapa nini ile iodine ya vidonda kama ikaniunguza. Kuna Ali, kuna Omari, nani Marioo wanatoa hela vizuri sana. Kuna kina Billnass, Jinako. Yaani wasanii wengi wapo wanaotoa hela. Ila wengine hao unaosema mwanzo kidogo, tuacheni uchaga huo. Tuchekeche chekeche vitu ili muda mwingine viende. Kwa hiyo wasanii wapo wengi, wengi wanatoa hela, wengine ndio hivyo wagumu. Tunaishi hivyo hivyo sometimes, na hiyo hadi ninavyosema hivyo wagumu, lakini nyimbo zao bado zingine tunafanya kwa sababu ndo ninachosema kwamba nyingine utafanya tu kwa mapenzi, nyimbo imekuvutia utafanya. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.